Tumechukua muda mrefu sana kufika hapa kwa sababu kulikuwa kuna kazi lazima ifanyike. Na haya yalikuwa ni maombi ya Mheshimiwa mbunge kabla sijawasikiliza ninyi, lakini pia ni maelekezo ambayo pia tulikuwa tumeshayapata kutoka kwa viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais. Sasa mmeniletea maombi ya shughuli kuendelea. La kwanza ambao nataka niwahakikishie, hakuna mchimbaji yoyote hapa ambaye atadhulumiwa haki yake na akapewa tajiri yoyote. Hilo jambo halitokei.
Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ndio kilichonileta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasimamia. Kwa hiyo ondokeni na dhana kwamba kuna mtu atapewa afu ninyi mbaki kuwa waangalizi. Hilo ni la kwanza. La pili, hamtaondoka hapa, mtaendelea, lakini kwa utaratibu ufuatao. Mama Samia hoye! Rais wenu mpendwa, katika maelekezo yake ni kwamba hataki kuwaona Watanzania wanapata tabu katika nchi yao. Hii ni rasilimali ambayo mkiichimba vizuri inaongeza mapato serikalini na nyie uchumi wenu unabadilika. Hakuna mtu ambaye hawezi kuliruhusu jambo likaendelea, isipokuwa lazima tukubaliane mambo yafuatayo yatafanyika.
Kweli.
Mambo yafuatayo yatafanyika. Niko hapa kuruhusu uchimbaji uendelee, mtaendelea kufanya kazi hii katika eneo hili, lakini kwa hivi sasa, kwa sababu ya usalama katika eneo hili, naielekeza timu yangu ya katibu mkuu na timu yako Wizara ya Madini, kabla hawajaendelea na hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi sasa madhara yanaweza kutokea tena. Kwa kabla hawajaendelea, wataalamu muongoze vizuri na mje hapa muwape masharti ya nini kifanyike, muongoze vizuri ili waanze uchimbaji ambao hautakuwa na madhara. Lakini kwamba mnaondoka, haondoki mtu, mtaendelea kuchimba katika eneo hili. Hii ni ridhaa ambayo imetolewa.
Asante waziri.
Cha tatu, hapa imeridhiwa na Mheshimiwa Rais, tutatoa leseni kuwarasimisha rasmi. Mmeelewa? Sasa hivi mnachimba hapa, hakuna leseni. Hapa kuna leseni ya utafiti, leseni ya mtu hii kisheria. Hii ni leseni ya mtu kisheria. Ninyi hamwezi kuchimba juu ya leseni ya mtu, sheria inakataza. Lakini tumekubaliana baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba hapa lazima hawa wachimbaji tuangalie katika jicho la kipekee. Mtaendelea kuchimba, tutatoa leseni, lakini kwa masharti ambayo nimeyasema, ni lazima kwanza mpaka timu yangu iweke mazingira sawa ya usalama ndiko shughuli ziendelee. Siwezi kuruhusu hivi sasa katika mazingira yaliyopo mpaka timu hii ikae ifanye jambo hilo kwa uharaka. Sasa uharaka huo sio kwangu mimi tena, uharaka huo ni wa kwenu ninyi. Kwa hiyo tutafanya mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi yako ya mkuu wa mkoa utajua utaratibu mtakaoweka. Hakikisheni ndani ya muda mfupi ujao inatengenezwa kikundi hapa kwa ajili ya sisi kuwapatia leseni. Mimi kikundi kikiundwa, katibu mkuu, leseni isizidi Ijumaa hiyo imeshatoka, watu waanze kuchimba rasmi hapa. Kwa tutatoa leseni hapa. Tutatoa leseni